Linaloendelea.
Asante. Kwanza sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa kifungu cha 46A kinaeleza kwamba yeyote ambaye atajihusisha kwa namna yoyote na vitendo vya rushwa kwenye kipindi hichi cha uchaguzi, basi atachukuliwa sheria ikiwemo adhabu ya faini isiyopungua milioni 3 na isiyozidi milioni 20, lakini pia kifungo kisichopungua miaka 3 na kisichozidi miaka 5. Hiyo ni kwa wote wapiga kura na wagombea ama mawakala wao. Lakini pia sheria ya uchaguzi namba 1 ya mwaka 2024 katika kifungu cha 128 inaeleza kwamba yoyote atakayejihusisha na vitendo vya rushwa ama atakayekiuka sheria za uchaguzi basi atafungiwa kupiga kura kwa miaka 5 kuanzia pale itapothibitika kwamba amejiingiza katika vitendo vya rushwa katika kipindi hicho cha uchaguzi. Kwa hiyo hataruhusiwa kupiga kura wala kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura kuanzia kipindi hicho mpaka miaka 5 itapopita, hataruhusiwa kujihusisha katika uchaguzi wowote kulingana na sheria hiyo.
Na kwa zoezi linaloendelea sasa, kuna baadhi ya watu ambao mmewachukulia hatua.
Tunashukuru kwamba tunaendelea kupokea taarifa za vitendo vya rushwa na kuna watu ambao tayari wameshachukuliwa hatua kwa maana ya kukiuka ama kujiingiza na vitendo vya rushwa hasa kipindi hichi cha uchaguzi. Kuna watu ambao wameshakamatwa na kuna watu ambao wataendelea kufikishwa mahakamani kutokana na kuvunja sheria hizi za uchaguzi. Kwa hiyo sheria inafanya kazi, bado tunaangalia. Kwa hiyo wananchi popote watapoona, basi wasisite kutoa taarifa za vitendo vya rushwa.
Pale ulizungumza kuhusiana kile ambacho kinaweza kuonekana kwamba ni rushwa na ukagusia swala la kutoa vitu, kanga, tisheti, kofia na kadhalika. Hebu lifafanue hilo kwamba likoje?
Tumezoea kuona kwamba wagombea ama mawakala wao wanatoa zawadi kama hizo kwa wapiga kura. Inaweza ikawa ni nguo ama vitu vya aina yoyote, lakini kuna vitu ambavyo vinaruhusiwa kutolewa na wagombea ili kuwashawishi wananchi wawapigie kura, lakini hivyo vitu vimekuwa categorized kama promotional materials, kwa maana ya vitu vyovyote ambavyo vinakuwa vinatangaza chama ama vinamtangaza mgombea mwenyewe. Kwa hiyo tuseme kama ni tisheti ama ni kofia basi ama ni kanga, inatakiwa imtangaze mgombea. Inaweza ikawa na picha ya mgombea, ikawa na nembo ya chama, ikawa ina rangi zile za chama husika, lakini inaweza pia kuwa na maneno, kwa mfano chagua kiongozi fulani ama chagua chama fulani. Hivyo ni vitu ambavyo kwenye uchaguzi vinaruhusiwa, hasa kipindi hichi ambapo kampeni zimefunguliwa. Lakini ikitokea kiongozi ametoa vitu kama hivyo lakini havina namna yoyote ya kumtangaza mgombea ama chama chake, basi vitahesabika kama ni vitendo vya rushwa katika uchaguzi.
Kwa viongozi wa dini wana nafasi kubwa kiasi gani katika masuala ya rushwa?
Viongozi wa dini wana nafasi kubwa sana kwa sababu kwanza wana dhamana, lakini pia ni watu ambao wanaaminika. Tunaamini kwamba rushwa ni dhambi kwa maana ya vitabu vitukufu, iwe ni Biblia, iwe ni Qurani, kwa dini zozote inakataza vitendo vya rushwa. Kwa hiyo pale ambapo viongozi wa dini wataendelea kutoa elimu ama kutoa mahubiri ambayo yanakataza vitendo vya rushwa, yanakataza vitendo vya rushwa kwenye uchaguzi na kwenye maisha ya kawaida, basi inaendelea kutusaidia kujenga jamii ambayo inachukia vitendo vya rushwa, lakini jamii ambayo itaendelea kutoa taarifa ili tuweze kuendelea kuchukua hatua kwa wale wote ambao wanajihusisha na vitendo vya rushwa.
Viongozi wa dini pale wamesema kwamba TAKUKURU mnapaswa kuifikisha elimu moja kwa moja kwa wanasiasa wenyewe, kwa maana ya wagombea. Mmewafikia kiasi gani?
Tunaendelea kujitahidi kuwafikia kama ambavyo tumehudhuria kwenye mkutano wa leo. Tumeita viongozi wa kisiasa ambao tulishawahi kufanya nao majadiliano ama ambao tulishawahi kuongea nao na kutafuta suluhu ama nini cha kufanya hasa kipindi hichi cha uchaguzi. Lakini pia tumefanya kutoa semina kwa wale ambao wote ni wagombea ambao wanatarajia kuchaguliwa, kwa mawakala wao, lakini pia kwa viongozi wa kisiasa kwa vyama vyote. Tumewaita, tumeongea nao, wametoa maoni yao, tumetoa maoni yetu na tunaendelea kutoa elimu kwao ili tuhakikishe kwamba sasa elimu ya rushwa wao pia wanaifahamu.